Avintishi tishi, avimbabaishi, ule mpango vipi?
Muuza maji, muuza maji maji.
Kwa hiyo ndio umenimisi kiasi hiki, ukaona unifuate huku huku.
Nimekufuata au nimekuja kwa mishemishe zangu za kuuza maji hapa? Na kushangaa wewe kidudu mtu kwenye majumba jumba ya watu hata aibu uone.
Hey. Kiufupi tu hapa kwa shangazi yangu. Na hivi Panju, utaendelea kuuza haya maji mpaka lini? Au unataka na watoto wako nao waje warisi?
Kazi ni kazi tu. Iwe kuuza maji, iwe ofisini. Kikubwa wote napata riski. Alafu watu kama nyinyi hamwezi kuelewa kwa sababu mmezoea kutafutiwa kila siku.
Panjuani, umekuja kuuza maji au kufuatilia maisha ya binti yangu?
Leo ndo nimejua kama wewe ni binti yako. Na licha ya kuwa binti yako, huyu ni jirani yangu. Na sio jirani tu, ni ex wangu.
Nini?
Ndio hivyo. Na ameniacha mimi kwa sababu wewe bwana harusi alomkimbia akamwacha na hilo puto hapo.
Kwa hiyo unamtambia nani? Hebu ingiza maji ndani, hayo mambo mengine hayakuhusu.
Inaonekana Zoya una stori ndefu ya kunihadisia. Sasa subiri nimalizane na Panjuani muuza maji, alafu nitakurejea. Nipelekee maji ndani.
Pole sana kwa kuongeza mzigo nyumbani kwako.
Ehe. Siku hizi naona umekuwa mlinzi wa milango ya watu, au sio?
Ochu, ilikuwa nakusubiria wewe kipenzi changu.
Mpenzi wako nani wewe? Nisikilize. Mimi sina muda wa kupoteza kwa na mjinga kama wewe. Wewe si unaona mimi boya? Ukaona ukikaa tukitulia hapa tukala ugali dagaa ni ushamba. Haya, nenda mtaani kale pizza na baga. Na mimi kwenye maisha yangu siwezi kumsamehe msaliti. Yaani siwezi kukupa kipaumbele afu unione mimi mjinga. Naomba uondoke.
Ina maana umesahau raha nilizokuwa nakupa chumbani, mahaba yangu na vitu vingine?
Mahaba? Kwa hiyo ina maana wewe unadhani kwamba mahaba ndo kila kitu kwenye dunia, au sio? Sikia nikwambie kitu Munira. Mimi kwenye swala la mwanamke naangalia mtu mwenye upendo, heshima na nidhamu. Na uvumilivu pia unahitajika. Au masuala sio ya kusema mahaba kitandani nini? Hiyo kila mtu anaweza akajifundisha na akajua. Naomba unipishe.
Unanifanyia hivi kwa sababu ya G, sio?
Hata kama isingekuwa G, mimi nisingeweza kurudiana na wewe. Yaani mimi ni bora niwe single kuliko kuwa na wewe Munira. Na kuhusiana na G, kweli mimi nimemuelewa sana. Na pia hizi shukrani naomba nikupe wewe.
Nini?
Nasema hivi, asanteni kwa kutusaliti. Maana kwa sababu yenu sisi tumepata nafasi ya kujuana. Na labda tu nikwambie kitu Munira, mimi yule mtoto lazima nitamuoa.
Hapana, hapana Ochu. Yule ni mtoto wa kishua. Hawezi kupenda wewe maskini.
Hiyo wewe haikuhusu. Wewe nenda kaendelea na maisha yako. Sogea hapo.
Ochu. Ochu.
Ah! Wechiba, Wechiba, embu acha magongo gongongo, umekutana na watu wakakupa kipondo.
Nakwambiaga mdogo wangu, maswala ya ukishandu hayafai. Mkimuona basi mtu barabarani kashika simu nyinyi na kipikipiki chenu mwee, alafu mwisho siku mnamlingishia miguu hivi, haya wamekukanda sasa. Kumaanisha nini? Hilo jicho moja umeziba hivi, we Terminator Predator.
Au ndo mambo yetu yale ya mzee wa Majuto, mzee wa Chabo kachungulia Chabo. Ingekuwa enzi za zamani, enzi hizo 73, ningesema wewe mwanamuziki wa bendi fulani ulishawahi kuimbaga sasa nimehamia mtaa wa saba la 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 la. Unamjua?
Hivyo nikuulize swali. Hicho unachokiongea unakijua? Unajua haya yote umesababisha wewe. Kwanza nikuulize swali. Ulikuwa na uhakika 100% kwamba Makonde yupo na mke wangu?
Kwa nini unaniuliza hivyo?
Unajua kipara mke anauma usichokijua. Sawa. Mimi ulivyoniambia tu siku ile kwamba Makonde kamfungia mke wangu ndani, mimi nikaenda kuvaa kombati. Sawa, nikabeba vifaru, bunduki, kila kitu, mazagazaga yote. Mimi unajua nimepigana vita vya maji maji mwanangu unavyoniona. Nimepigana. Alafu sichokijua mimi nilipofika pale sikuuliza. Nimeingia na mlango mazima. Nimeingia nao. Makonde sijamkuta, natoka nje nakutana naye. Sikuuliza. Nikamkamata nikamkunja. Nikakamata nikakita. Piga sana. Nikamwambia nieleze mke wangu yuko wapi. Oh, mimi sijui 1 2 3 1 2 3 hivi na hivi. Nikamwambia wewe, mimi mwanajeshi.
Kwa hiyo unataka kuniambia naye Makonde ana mabandeji hivyo hivyo kama wewe, si ndio?
Hivi nikuulize swali. Wewe una uhakika kwamba Makonde alikuwa na mke wangu?
Na mimi si nimekuuliza, lakini Makonde naye ana mabandeji hivyo hivyo kama wewe.
Babu, mimi sina kuuliza swali wewe. Nijibu basi, una uhakika 100% Makonde alikuwa na mke wangu?
Okay, anyway. Oro ni oro, Makonde atoki na mke wako. Ile siku ile ilikuwa ni sikukuu ya wajinga, mimi nikakutania nione utachukua attention gani, appellation katika government for you.
Mke wangu, samani, najua utakuwa unashangazwa kidogo na ujio wa ugeni hapa mbele yako. Huyu unayemwona hapa ni binti yangu.
Shikamoo mama.
Binti yako. Shikamoo mama. Hivi mjuba, mimi unanichukuliaje wewe? Wewe unafikiria mimi akili zangu zaitazauya, si ndio? Au sijakusikia vizuri? Labda urudie tena maneno yako.
Ni kwamba huyu unayemwona hapa ni binti yangu wa ujanani. Kipindi niko na kuwa kwenye makuzi yangu ndipo nilipokutana na mama yake. Wakati wote tunasindikizana sindikizana visimani na wapi. Kwa bahati mbaya ndio akawa amepatikana huyu mtoto. Lakini sikuwahi kukuambia vizuri.
Sikiliza nikwambie mjuba. Yaani hujamaliza hili, unaleta hili. Likitoka hili unaingiza hili. Upoje wewe mume wangu, mbona ubadiliki?
Mke wangu, punguza sauti kidogo basi. Unaona tuna mtoto hapa.
Eti mtoto. Huyo mtoto wako wewe, mimi hanihusu lolote.
Kaa, nisubiri nakuja.
Lakini wewe ukalivalia njuga ukaenda kwa Makonde ukampiga kama unavyosema, japokuwa una bandeji yeye hana. Ndio hivyo, wala kula watu hata Waarabu wanasema.
Au si?
We familia, alafu we mwamba. Kama umeweza kumwangusha Makonde muda wote, unamwangusha Mwambino wewe. Chini Mwambino chini, unampiga na ule Vanny Boy chini, unageuka huku unampiga ule power chini, unatia chini kichwa, kutoka hapo unajua unamfuata nani mwanangu? Chi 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 chini vile. Alafu unasimama mwenyewe namba moja sasa. Wewe tunakuta swala na wembamba wako fulani huo. Unajua dunia siku hizi imebadilika sana. Zamani watu wenye rasta walikuwa wanawaza lege, pure together, nobody so suicidal. Ila wenye rasta wa siku hizi mnawaza ugomvi. Hadi Ibrahim Class ana rasta. Ukija kwa nani sijui Kinyo sijui nani naye ana virasta rasta fulani. Yaani siku hizi watu wenye rasta mmekuwa wachokozi sana. Yaani ile imani hamna. Mpaka kwenye shughuli siku hizi mnagombania nyama.
Potea.
No?
Potea!
Sawa, nilikuwepo.
Goodbye. Oh, huyo diklopa, zile dawa nzuri sana kwa ajili ya maumivu umivu. Na hiyo mikwala yako unanikumbusha picha moja ya Kichina. Stilingi mtu mmoja anaitwa UNBL, alafu kuna stilingi mwingine anaitwa Samong. Kuna adui kubwa alikuwa mwembamba anajipepea fulani hivi. Alikuwa na mikwala kama yako. Muda wote anacheka akapigwa mbili. Oh, oh, chali kafa. Sasa niguse nikuchane chane na viwembe. Watu si wenye vipara, watu hatari. Ukija unaona kina Tyson walikuwa na vipara. Kuna mtu mmoja anaitwa Solo, huyo alikuwa anatumia visu tu, ndo sisi.
Ondoka. Jenga kiotesha nywele kipara. Bora.
Who is Amanda?
Kipara.
Nalia.
Kipara. Tutakutana.
Mke wangu. Naomba basi unisikilize japo kidogo.
Nakusikiliza. Hivi Mjuba, kwa kitu ambacho umekifanya wewe, laiti ningekifanya mimi, ungeweza kuhimili? Unajua maumivu nayoyasikia kwenye nafsi yangu?
Na ndio maana nikatanguliza samahani. Nakiri kwenye hili kweli nimekosea mke wangu na nimekukosea. Lakini ungepata nafasi basi ya kunisikiliza ukajua nimefanya hivi kwa sababu gani. Unajua nilitamani nikwambie hapo mapema kwamba nina mtoto, lakini nikasita kwa sababu unajua tulikuwa na ugomvi baina yangu mimi na mzazi mwenzangu. Hivyo ilipelekea mimi kumweka mbali pamoja na mtoto wake. Unaona? Na nikaona labda kukwambia wewe mapema huenda ingeleta mtafaruku kwenye ndoa yetu. Ndio maana nikanyamaza kukwambia. Lakini baada ya kujifikiria kama mzazi, roho imenisuta. Hivyo nikaona ni bora nimsamehe yule mtoto kwa sababu yeye hana makosa. Makosa ni yangu mimi na mama yake.
Unajua wewe unachotaka ili mimi je nionekane nina roho mbaya. Eh? Mimi sitaki kuja kuonekana na roho mbaya kwa ule mtoto. Ungeniambia Mariamu mke wangu, eh? Mimi nina mtoto huko nje. Mbona mimi ningempokea? Lakini leo hii unakuja tu eti mimi nina mtoto, huyu tena umeniletea kabisa ki. Naanzaje mimi kuvumilia hivyo vitu? Naanzaje mimi kumpokea yule mtoto?
Kwenye hili makosa ni yangu kabisa kwa sababu nimekurupuka bila kufikiria. Ila naomba unisamehe Mariamu. Tambua nakupenda sana. Na nakuomba ukunjue nafsi umpokee huyu mtoto kama mtoto wako.
Kukusamee ama kukupenda sio shida. Shida unakurupuka. Mjuba wewe unakurupuka tu. Yaani tatizo hili likiisha unaleta hili. Eh? Mimi nilijua sasa hivi tutaishi kwa amani. Haya, kukurupuka kuko pale pale ndo kwanza umeanza. Hebu fikiria basi kabla ya kufanya kitu. Eh? Tafakari kwa muda, jipe muda ili ujue matokeo yake baadaye ni nini. Yaani mimi kwa mawazo yangu nilifikiria kwa zile purukushani zote, changamoto zote ulizopitia mimi nilivyoondoka, utakuwa umebadilika mume wangu, umekaa kwenye mstari. Lakini ndo kwanza
Kwa hiyo utampokea mtoto kama mtoto wako?
sina budi, kwa sababu ni mwanao. Hata nikikataa haisaidii chochote. Itaendelea kuwa damu yako tu. Hivyo mkaribishe tu nyumbani.
Nashukuru sana mke wangu, na acha basi nikamkaribishe mtoto, atakuwa anajisikia vibaya pale alipokaa. Tumemwacha peke yake.
Sikatai yule mwenye shawivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwenzi, lakini pia uvumilivu na vitendo vya karaha vinaniuma. Mwenzio mimi ni mtulivu na kugawa mali yako sijefunzwa.
Ah, kaka. Naona umejipumzisha kidogo hapo.
Unatoka wapi? Maana nimekuja nyumbani sijakukuta.
Ah, unajua leo ndo siku ambayo nilimwambia mshangazi kuwa nitasafiri. Kwa hiyo alinitaka kabla sijasafiri basi nionane naye kwanza. Ndio maana nikatoka mapema niende kuonana naye.
Oh, kumbe. Na kuhusu simu yako?
Simu ninayo, niliipitia kwa mdogo wetu pale. Si unajua niliacha chaji kabla sijaenda huko. Hii hapa.
Naona dogo atakuwa amejichanganya. Maana nilimpa simu yangu aniwekee chaji. Sasa akajichanganya akanipa ya kwake. Ngoja nirudishe basi.
Subiri kwanza. Acha tu, nitapeleka mwenyewe.
Amna, wewe pumzika tu, acha mimi nipeleke, naenda kuchukua simu yangu na mpa ya kwake.
Hapana, usijali, kwa sababu na mimi nina ratiba kwenda huko nyumbani.
Muuza maji, muuza maji maji, muuza
Nimeelekezwa na mwenzangu kuwa huku kuna mtu anataka maji. Sijui ndio wewe.
Ndiyo, nipeleke madumu manne ndani.
Hamna shida.
maji, muuza maji maji, muuza maji.
Hapo tayari. Asante sana.
Karibu. Wait. Why don't you give me back my change?
Eh? Unasema?
Kwa nini hujanirudishia change yangu?
Chenji gani? Mimi dumu moja nauza jero. Naomba nipe 2000 ya madumu manne.
Jero, wewe kaka, nataka unitapeli mchana kweupe.
Sasa utapeli umetoka wapi? Wauza maji wenzangu wote wanauza dumu moja 500 kama mimi ninavyouza. Hapo nimekudhulumu nini?
Mimi nilikutana na mwenzako akaniambia kwamba atanifanyia maji kwa shilingi 200 na tukaelewana. Sasa hiyo jero imetokea vipi? Kaka samahani, na shida ya maji, sijui naweza kupata madumu manne?
Unataka medi? Medi hakuna shida, unaweza kupata. Lakini sasa haya unahona hapa haya. Ndiye yananteja haya. Yaani hoda ya mtu nampelekea huko. Lakini sasa nangu nje nitampigia nsela wangu. Yeye nje atakuletea medi.
Sawa, hakuna shida. Gharama yake shilingi ngapi?
Yaani njimambie bei. Kwani hujui na wewe bwana? Sisi ndio tunauza medi haya bei ya kawaida tu. Tunauza kama dumu kama hili ni shilingi 200. Umeona? Alafu kuna wakati mwingine jimeda na ubala hivi, yani kuntaa medi kibao mvua inanyesa. Ndio tunauza mpaka shilingi 100.
Kwa hivyo tumeelewana, bei dumu moja shilingi 200.
Ah, yes, it's cough. Ndio hivyo hivyo. Hakuna shida.
Sawa basi, twende nikakuoneshe kwangu.
Aya, tondoke.
Sasa mkubaliana na yule kuwa atakuchotea maji dumu 200. Lakini kumbuka ya maji nimeleta mimi. Na mimi bei yangu ni 500. Mkiendaga dukani mnauziwa yale maji madogo hivi 700, amlalamiki. Mimi kuletea dumu zima ili 500 unaanza kulalamika. Kwa nini huruma basi? Sisi tunahangaika asubuhi mpaka jioni, tunapata sijui 2000 3000. Hiyo ndio inaumiza roho. Alafu nyinyi watoto wa kishua mnakuwa na dharau sana. Umesikia? Sasa mimi dumu langu ni 500. Na hapa 2000 yangu shanipa naondoka.
Tapeli wewe, nitakupigia kelele za mwizi sasa hivi. Sasa jaribu kunyanyua huo mguu wako nikuonyeshe.
Mimi sina njaa hizo. Hii ndio riziki yangu nilopata. Piga kelele hata ukiita polisi mimi siogopi wala sijali. Vitu vidogo kama hivi mnaanza kufanya vile vikubwa. Na naondoka. Na huna cha kunifanya.
We kaka.
We, kaa kimya, kuwa na heshima. Mimi sina muda wa kubishana na watoto wa kike. Umesikia? Nina kazi kibao za kufanya.
Maji, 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 maji.
Umekuja mwenyewe?
Ndio.
Naona jamaa ameshaingia kwenye mfumo tayari.
Atakosaje sasa? Wakati shughuli yangu unaijua vizuri mume wangu.
Mm.
Muuza maji, muuza maji, muuza maji, muuza.